Kuelewa. Mtu ambaye hajaolewa hawezi kuelewa. Mtu aliyeolewa hata kama ndoa yako ni tamu kiasi gani, ananielewa. Ananielewa kwamba kuna mahali ulikuwa ukienda kwa spidi kali. Yaani mkesha hukosi, maombi hukosi, mimi si hukosi, kila kitu. Yaani kanisani leo ulikuwa star. Kanisa lote lilikuwa fulani hayupo, yaani leo maombi yatakwendaje ulipoolewa tayari. Mkesha wenyewe ni kwa masharti. Hapa ulipo umeanza kuangalia saa muda mrefu. Baba anaongea vizuri ila nyumbani sasa akirudi huyo bwana hatari. Na mimi naitunza ndoa yangu. Tunza. Tunza. Wewe endelea kutunza tu. Wewe tunza. Sisi wenzao tunasonga mbele. Wewe tunza. Ninaagiza kamba zilizozunguka maisha yako yote. Kamba iliyokuzuia kusonga mbele sawa sawa na kusudi ulioitiwa. Kamba iliyokuzuia kwenda kwa spidi sawa sawa na mapenzi ya Mungu ya maisha yako. Ewe kamba ya kuzimu, ni mume au ni mke au ni mtoto au ni kazi, ninakuamuru kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Hebu sema mara tatu, vunjika, vunjika, vunjika. Sema tena, vunjika. Sema tena. Haya maneno yangu hayawatii moyo, yanamfanya aumie. Kwa sababu sasa ulikuwa kweli una nguvu yani, na ulikuwa huna mchezo yani. Ulikuwa ni ukienda unakwenda kweli kweli. Ulikuwa ukiamua kuomba unaomba kweli kweli. Ulikuwa ukiamua kufunga unafunga kweli kweli. Ulikuwa ukiamua kwenda mkesha ni mkesha kweli kweli. Leo mpaka mkesha ni ruhusa. Na unaambiwa kabisa ndio pea kwa mshenga. Kakurudisha kwa baba yako. Na unawaza kweli kurudi kwa baba nitaona aibu. Hey, hey, hey. Nikupe kisa. Ukifika wakati wa kufa, huyo mumeo hatakusaidia. Unaondoka live mbele ya macho yako, na baada ya miaka mitatu, minne, mitano anaoa. Wewe jidai tu kwamba eti wewe unajidai ni compliance officer. Eti natunza, unatunza. Wewe tunza, utaona. Ni mizigo miwili iliyoungana ikiwa imefungwa mizima mizima, ikafungwa na kamba nyingine, ile ikikatika kila mtu anabaki mzigo mzima mzima. Sikiliza, sikiliza. Mimi kwenye mambo hayo sina mchezo. Kwenye mambo ya msingi sina mchezo. Na naweza kuyajibia kwenye kiti cha enzi. Nayajibia kwenye kiti cha enzi. Kulikuwa na bwana mmoja alifariki. Alikuwa mfalme. Mfalme akafariki. Mfalme alipofariki, wale wanaojidai kwamba namjali sana, nakea sana, unajua nisije nikamuumiza. Wewe kamuumiza, hukumwambia wakati mnaoana. Nakwambia mimi nampenda Yesu. Kuna mambo ya msingi mkiwa mmeoana, namwambia mume unampenda Yesu au mkeo, mke wangu nampenda Yesu. Maisha yangu mimi ni kanisani. Vikinichemkia nabaki huko huko, natuma message tu. Unamwelezea kabla mjaoana. Ukimuibukia katikati anakushangaa kwa sababu hujasema. Ulikuwa unataka tuolewe, hamna neno, takutii tu. Mume wangu sikiliza, kama hatujaoana, mimi ni mtu wa mpenda wa Yesu. Vikichemka naomba, nalia, napiga kelele. Sasa unaona wewe umeolewa, mumeo hata hataki uombe usiku, mnatupigia kelele. Wakati wenzako mke akiwa anaomba, ukimsikia anaweza karama toto, wewe umeziwa usingizi, unamwambia tu tandika tandika tandika. Umelala pale unasema chalaza wachalaze wachalaze. Maombi yake sio kelele. Unamwambia shughulika nao. Shughulika nao. Anapiga pale, unaambia ponde shoka za kichwani wale. Umelala. Lakini wa kwako mnachopigia kelele. Maombi yangu ni kelele. Mimi ningekuwa mimi Na mlamlani nakwambia umeita maombi yangu kelele. Bwana asema, naambia Bwana asema, kama yalivyo kelele maombi yangu, usikie kelele maisha yako yote. Zamani mfalme akifa haitakiwa azikwe na mtu akiwa hai. Yaani mfalme akifa tu anateuliwa mtu azikwe naye akiwa hai. Na yule mtu yule unapokwenda chini ya ardhi, wewe unatangulia chini, alafu unampakata mfalme hivi. Ndio fahari kabisa. Ameondoka na mfalme, kwamba mwanangu alizikwa na mfalme, unajisikia wewe ndio watu wa ikulu wale. Sasa na yule mtu alikuwa anateuliwa na mfalme. Mfalme anateua kwamba wewe, kwa sababu tunapopendana nikifa tutaenda wote. Na ukiteuliwa hakuna kusema hapana. Ni heshima kubwa umepewa. Unakwenda unatetemeka, udongo unaanza kuingia, unatetemeka, unajua nakata pumzi hapa, lakini ni heshima, hutaki kukataa. Hutaki kukataa yani. Sasa mfalme mmoja akafariki ghafla kabla hajateua mtu. Akapata kifo cha ghafla, alikuwa hajateua mtu. Watu wakaanza kulia kweli kwenye msiba, watu wamekaa wanalia kweli, wanarusha chini, mke wake ndio hata usiseme, mwanae mkubwa, mke wake ndiye analia, Mungu. Baadaye yule kiongozi wa Solomon akatoa tangazo, jamani, kuna tatizo limetokea, mfalme amefariki ghafla, kwa hiyo hakuacha jina la mtu atakayezikwa naye. Wakati wa kaburi imeshachimbwa hivi, sasa wanataka washushe mwili sasa. Sema tunaomba mtu mmoja jamani, kwa heshima ya ufalme ajitolee. Wale watu wote waliokuwa wanalia kimya, kila mtu akafuta chozi lake. Yani hapa sasa ni serious. Lakini watu walikuwa wanakalaka hii ngome bale. Asikizeni jamani, mtu anasikiza huko, alipomaliza tu kuongea nini, akafuta chozi. Anawaza nini, wasije wakasema anaelia sana ndiye aende naye. Akasema jamani, basi tuseme hivi, tunaweka dakika moja tuangalie hapa, mtu atakayepiga kope, mtu atakayepiga kope hivi ndani ya dakika moja atazikwa na mfalme. Hey, watu walipiga kope, watu wakafanya mpaka dakika ikaisha, wakasema hajapatikana, hajapatikana. Baadaye akapatikana mtu mmoja mwenye akili akasema, bwana, tufanye hivi, tuchukue unyoya mwembamba, vile viunyoya vyembamba kabisa, vile viunyoya vyembamba, kile kiunyoya tukirushe hewani, si kitakwenda baadaye kitashuka. Yule kitakachoshuka juu yake ndiye mteule wa mfalme. Watu ndio. Ndio. Sasa yule MC akatafuta kinyoya chembamba akakiru. Watu wote wamekaa kama hapa paka na stendi ya mkoa, ni ufalme mzima. Simba mfalme akachukua yule MC akarusha kinyoya. Alipoona kinyoya hivi kiko juu, kikaanza kurudi kwake. Alipoona kinarudi kwake kimkaribia, akakipuliza. Kwa sababu walikuwa hawajasema kwamba ukipuliza ni faulo. Akakipuliza. Akakipuliza vibaya, kikaelekea uelekeo wa mke wa marehemu. Mke wa marehemu akiona kinataka kumgusa, akapuliza na yeye. Akapuliza, mke wa marehemu akapuliza, kikaenda juu sana. Maana yake alipuliza kwa nguvu zake zote, juu mno. Kikamfuata jamaa mmoja ambaye ni mtoto wa mfalme mkubwa. Alipokiona na yeye, uwanja mzima kila mahali watu hawakuangalia chini, kila mtu yuko hivi na anatengeneza na pumzi kabisa hivyo. Usijifanye unajali. Ikifika saa ya kufa unaenda peke yako. Swala la wokovu la mambo ya Mungu ni muhimu sana.
Mke wangu hawezi kunizuia, mume wangu hawezi kunizuia, nimeamua mwenyewe. Na kabla hujaolewa unamwambia kabisa, acha mapenzi ya kipumbavu. Na nakupenda hata ukumbuki wokovu, nakupenda tu tunaleta hizi familia. Bwana mchumba wangu mimi nimeokoka. Na umwambie mbele ya watu. Tafuta mtu mnayemheshimu, mkae naye muongee mambo ya msingi. Twende mbele ya baba au mbele ya mchungaji na mheshimu, tuzungumze. Ili muwe na mashahidi. Baba, mimi huyu kaka nimempenda. Lakini kama unavyojua mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Spidi yangu kwenye mambo ya Mungu mnaiona nyewe wenyewe. Tangu nimeokoka naendelea vizuri. Na wewe kaka, shahidi hawa hapa. Shahidi hawa hapa. Kwanza yule kaka atakuheshimu, ataona hii ni injili. Mtu kama ni wa kwako ni wa kwako tu. Usiwaze kwamba labda namletea longolongo atabadilisha mawazo, badilisha mawazo. Kama anaweza badilisha mawazo. Kama ni wa kwako umepewa na Mungu, umepewa tu. Ukiingia kichwa kichwa pale utaumia. Mlikuwa mkosi sabuni, siku hizi mnakosa. Ulikuwa peke yako, ulikuwa ukosi. Kuna kwa una save hela, sasa huwezi kusave. Ulikuwa unaamka usiku kuomba, huwezi kuomba. Ulikuwa uchelewe kanisani, huwezi kuwahi sasa hivi. Ulikuwa uachi mkesha, huwezi kuja mkesha. Ulikuwa yani umerudi nyuma kabisa. Ndio maana umekuja hapa ufufuo, umekuja ufufuo hapa. Umekimbia mahali. Kuna mahali umetoroka, ametoroka mahali. Kuna mahali ametoroka. Maisha haya mbona sifunguki? Ni kweli. Kwa sababu kule tena kupindisha hatima ya mtu. Kata hizo kamba kwa jina la Yesu. Nasema kata kamba kwa jina la Yesu. Nasema kata kamba kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninakata kamba kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna dada mmoja sasa msimamo, mume aishajua ni bwelele. Nikimtisha tu ndoa yangu isije kavunjika. Inavunjika East African Community. Sisemi kwamba mimi kuvunja ndoa ni vizuri, lakini nakuonyesha ambavyo kwa habari ya Mungu wangu, kwa habari ya Mungu wangu tusiongee, tuongee vitu vingine. Kwa habari ya Mungu wangu mimi sina mjadala. Tujadiliane mengine, tujadiliane nyimbo nini. Mungu wangu. Hey, umerogwa. Kwa habari ya Mungu wangu hakuna mjadala. Sasa unakuuma mwanzoni, unaonekana kama ni mtu katili fulani hivi, lakini mwishoni unakulipa. Narudia tena, msimamo kwa Mungu mwanzoni unasikia kama mtu mbaya. Simama na Mungu. Kuna siku utatoka ndani ya mwili huu. Mwili ulionao ule utalala mavumbini pale. Mumeo atapita mara ya mwisho pale, anaaga pale. Baada ya miaka mitatu minne ameoa mwingine na anampenda vile vile kama wewe. Naongea na mtu. Hii ni sauti ya Mungu kwako. Hii ni sauti ya Mungu kwako. Uliingia kwenye ndoa hiyo ukiwa huna maarifa haya ulionayo. Umeingia tu yani limbukeni limbukeni tu yani hata huelewi yani. Amen. Amen. Ndio maana nimefurahi sheria imebadilisha, wanataka mtu aolewe akiwa na miaka 18. Imebadilisha sheria ya nchi. Unajua sheria ya nchi hii ilikuwa kwamba mtu anaweza kuolewa akiwa na miaka 14, sheria ya nchi. Sheria kabisa, mtu alikuwa anaolewa na miaka 14, akiolewa hamna neno. Imebadilishwa sasa hivi miaka 18, angalau watu wapate akili akili. Geukie mwenzako mwambie hello. Mungu ameongea na wewe. Changamka. Mwambie kata kamba. Ana kamba hapo alipo. Na zimekazwa sana. Zimekazwa kwa andiko gani? Alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Au ukiweta ngoro tu mume wako anafungua, tusome maandiko. Anafika tu wa Korinto hapo. Korinto wa kwanza sura ya 7. Simoni mpaka na, ingawa ni askari mpaka anajua na sura yenyewe. Kamama kamoja akanipigia simu, baba njoo nitamuumiza mwanao. I say, hey. Kwa jina la Yesu kifungo chako vunjika kwa jina la Yesu. Hebu sema vunjika.